Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika mwongozo huu, tutaanza kwa kukusanya vifaa unavyohitaji ili kutolewa betri ya 13A. Hakikisha una zana hizi: screwdriver ya nyota, torch, screwdriver ya kawaida na brashi ya kusafisha ikiwa inahitajika. Kwanza, zima laptop yako na uondoe kebo ya umeme. Chukua muda kufanya uchunguzi wa bure wa betri yako ili kubaini kama kuna ishara zozote za uharibifu au kuvuja. Hii itakusaidia kujua kama unahitaji kubadilisha betri au la. Hatua ya pili ni kuondoa kifukova cha nyuma. Tumia screwdriver ya nyota kuondoa screws zote zinazoshikilia kifukova. Hakikisha unahifadhi screws hizi mahali salama ili usizipoteze. Baada ya kuondoa screws, tumia screwdriver ya kawaida ili kuondoa kifukova. Kuwa mwangalifu usiharibu kifukova. Baada ya kuondoa kifukova, utaona betri ya 13A. Betri hii inapaswa kuwa na sehemu kadhaa za kushikilia. Tumia screwdriver ya nyota kuondoa screws zinazoshikilia betri mahali pake. Mara baada ya screws kuondolewa, inaweza kuwa rahisi kutumia vidole vyako ili kuinua betri kwa upole. Hakikisha unashikilia betri kwa sehemu zake za kushikilia ili usiingilie kwenye sehemu za umeme. Baada ya betri kuondolewa, chunguza sehemu za ndani za laptop yako. Ikiwa kuna vumbi au uchafu, tumia brashi ya kusafisha kuondoa. Vumbi linaweza kuathiri utendaji wa laptop yako. Kabla ya kufunga betri mpya, hakikisha unachunguza bei za betri mpya kwenye soko. Unaweza kupata betri mpya kwenye maduka ya vifaa vya kielektroniki au mtandaoni. Pia kuna huduma za kuchukua nyumbani ambazo zinaweza kusaidia kukuletea betri unayotaka. Wakati ununuzi wa betri mpya, hakikisha unachagua betri sahihi kwa mfano wa 13A. Mara baada ya kupata betri mpya, weka betri hiyo kwa urahisi mahali ambapo betri ya zamani ilikuwa. Hakikisha screws zote zimefungwa vizuri ili betri isianguke. Mwisho, rudi kwenye kifukova chako na unganisha screws zote. Hakikisha umefanya kazi hii kwa makini ili laptop yako irejee kwenye hali yake ya awali. Zima laptop yako na uunganishe kebo ya umeme. Chaji betri yako kwa muda wa saa kadhaa kabla ya kujaribu kuanzisha laptop yako. Ikiwa laptop inaanza vizuri, umefanikiwa. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.